Tumie nafasi hii kuipongeza sana WCF ambao ndio waliotukutanisha hapa leo kwa kushirikiana na ZSSF na kutekeleza kwa vitendo azma Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuzitaka taasisi za umma kutekeleza majukumu yao kwa kushirikiana hapa nchini kwetu. Nitoe wito kwa taasisi nyingine kuiga mfano huu ambao unachangia kujenga mahusiano mema, lakini pia kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Sote tumeshuhudia hatua ya utiaji saini ya ushirikiano baina ya WCF na ZSSF. Hivyo ni wazi kuwa mifuko hii miwili sasa itazidisha ukaribu baina yao ambao utasaidia zaidi katika kupeana uzoefu na kutatua changamoto zitakazoibuliwa katika kutoa mafao ya wafanyakazi wanaoumia au kupata ugonjwa unaotokana na kazi zao. Uwepo wa waheshimiwa majaji wa hapa Zanzibar katika kikao hichi una faida kubwa katika kujenga uelewa wa pamoja juu ya utekelezaji wa jukumu hili la ulipaji wa fidia kwa wafanyakazi. Nitoe wito pia kwa waajiri wote wa Tanzania bara na Zanzibar kubeba dhamana kwa wafanyakazi pindi wanapopata majanga yanayotokana na kazi na kuchukua hatua za haraka ikiwemo kutoa taarifa kwa WCF na ZSSF ndani ya muda uliowekwa kisheria ili wafanyakazi au wategemezi wao waweze kupata mafao stahiki na kwa wakati.
Imani ya wawekezaji haiwezi kukamilika kama mfumo wa utoaji haki haujaimarishwa. Wawekezaji wanataka kuhakikishiwa kuwa tunao mfumo wa kutoa haki utakaolinda maslahi ikiwemo ya waajiri na waajiriwa. Kwa hiyo vikao vya kujengeana uwezo kama hivi ni muhimu sana sana, maana ni kupitia mafunzo ndipo majaji na wadau wengine wa haki kazi wanaweza kutoa huduma ya uhakika, huduma ya haraka na hivyo kuongeza imani kwa wadau.
Matukio haya mawili yanayohusu moja kwa moja Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambayo ndio msimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii kwa upande wa Tanzania Bara. Utiaji saini wa hati ya ushirikiano kati ya WCF na ZSSF ni utekelezaji wa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa taasisi za serikali ambazo si za muungano zifanye kazi kwa ushirikiano. Nawapongeza kwa dhati WCF na ZSSF kwa kutekeleza kwa vitendo maelekezo haya. Hongereni sana.
Utianaji saini huu ni uthibitisho wa mahusiano imara ambayo tumekuwa nayo kati ya WCF na ZSSF tangu siku za nyuma, lakini tukaona sasa tuyapeleke hatua ya mbele zaidi ya kuyarasimisha kwa kuwa na MOU kati yetu sisi wawili. ZSSF ndio hivi karibuni wameanzisha fao lao la fidia kwa wafanyakazi. Sisi hii ndio ilikuwa kazi yetu tangu tulivyoanzishwa mwaka 2015. Kwa hiyo tunayo historia na uzoefu wa utendaji kwa miaka hii ambayo wenzetu Zanzibar wameona basi ni vema wakajifunza kutoka kwetu.
Kama mnavyofahamu, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii umeanzisha fidia scheme kwa ajili ya kuwafidia wafanyakazi wanapopatwa na ajali kazini. Wenzetu wa WCF wako mbele sana kwenye kutoa hii huduma ya kulipa mafao.